Baada ya klabu ya wananchi Yanga Afrika siku ya jana kumpasua Azam FC, leo hii tumeamuka na MZEE KADEGE tuje tuzungumze naye mawili matatu. MZEE KADEGE, uko vizuri?
Namshukuru Mungu sijambo bwana.
Uko freshi?
Hapa niko fresh ninavyokuambia hivi natokea Zanzibar hapa nafika hapa sijafika hata nyumbani. Mimi nimetokea Zanzibar ujue.
KADEGE.
Hey! Mimi nimeshuka hapa nimekuja hapa. Na Zanzibar nikwambie nilipofika tu. Leo niona zaidi ya engineer hakuna mwingine. Ninachokwambia mimi.
Engineer peke yake.
Peke yake. Hadi waandishi wa habari hawajaniona. Bora cheza na mimi.
Nataka nijue kitu kimoja MZEE KADEGE. Kwanza ulitegemea kukiona hiki ambacho hivi sasa kipo chuma tatu?
Hey, hii ndio Yanga naifahamu mimi na hii ndio tulivyokuwa tunataka sisi hivi. Ndio tunajua Yanga iko hivi. Sasa mimi nilishangaa Mwanza yale maajabu maajabu yametoka wapi? Yaani ni maajabu maajabu mpaka tukawa unajua mpaka tumefikia kupigizana makelele sasa gombana wenyewe kwa wenyewe. Kwamba imekuwaje? Yaani Azam ikawa Yanga, Yanga ikawa Azam. Yaani ilikuwa ni maajabu yale, kila mtu alikuwa anashangaa. Lakini kwa jana sasa ndio Yanga ndio hilo umeiona. Azam Azam, Yanga Yanga. Yanga inatamba. Yanga wale nusu uwanja piga pira mwingi. Ndio Yanga naijua sisi ile. Sisi tunajua Yanga ndio vile jamani. Yaani tukiwa tunapiga kelele msitushangae. Yanga hajawahi kufungwa na Azam, yaani kiajabu ajabu kama vile Mwanza kule. Yaani sisi tunatolewa na Azam kweli sisi. Wakati mipango yetu sisi tuchukue makombe yote mawili haya. Hivi tayari tumeshapata doa sisi. Sina doa kubwa.
MZEE KADEGE, wewe kigeugeu, juzi ulisema kwamba kuna wachezaji pale Yanga inabidi waondoke, ukamtaja na Bacca.
Hey. Hey.
Umekuwa kigeugeu, umeona alichokifanya Bacca jana?
Si umeona sasa? Si umeona? Baada ya kumwambia ukweli. Nimekwambia hata mwanao kama shuleni anakuwa wa kwanza wa pili. Eh? Anakuwa wa kwanza wa pili. Baadaye baada ya miaka miwili mitatu minne mitano darasa tano huko mtoto anakuwa wa 200. Kaa uongee naye mwambie wewe sio wa hivyo. Unafanya kusudi. Wewe sio mbona wewe mbona wa kwanza imekuwaje kuwa huko?
Ndio.
Kwa hata Bacca unaona nilivyomwambia bwana.
Yeah.
Na akanielewa kwamba MZEE KADEGE kasema ukweli. Jana umeona beki aliocheza jana? Vile vile ndio namjua Bacca yule sasa. Mimi ndio Bacca namjua mimi yule. Eh? Yule ndio Bacca namjua mimi.
Wewe si ulisema aondoke yule?
Sasa kwa mtindo kama angeendelea mtindo ule. Na ndio maana jana mimi nikavuka. Kama angecheza kama alivyocheza Mwanza. Mimi ningempiga debe mpaka angemwacha engineer, mpaka kina engineer angemwacha tu. Sisi wanachama ndio wenye timu.
Ha?
Kwa timu ya kina nani? Timu ya sisi tunaoumia, sisi tunaolazwa, sisi ndio tunapata maumivu, sio mtu mwingine nimekwambia mimi. Asikudanganye mtu wote. Hata mashabiki wako, mashabiki wa mchongo nikwambie mimi. Wapo.
Lakini wewe sio wa mchongo.
We mimi tena mama yangu we. Mimi nikwambia hivi, kwanza Yanga ndo aje sio kitu gani duniani hapa. Cha kwanza Yanga. Wewe mpaka wazazi wangu wako nyuma ya Yanga, mbele ya Yanga, mimi kwanza Yanga kwanza.
Mpaka wazazi.
Hey, mimi hata niweke mama yangu mzazi, baba yangu mzazi hapo kwanza Yanga ndo wao wazazi hao. Mimi kwenye Yanga unaambi kitu bwana. Mimi nimechanganyikiwa. Mimi kwenye Yanga sina akili hivyo. Mimi nachokwambia unajua kiongea na kama siara. Katika jambo ambalo linaniuma mimi, katika jambo ambalo linanivuruga, katika jambo ambalo linaniuma kutoka moyoni, kwenye damu kabisa, Yanga ikifungwa, Yanga ikiwa inapata shida, Yanga ikiwa inapoteza poteza makombe, Yanga ichukui kombe, mimi navurugwa. Mimi nachokwambia jana mimi jana nimevuka muda kama saa 4 au saa 5 na wakati Libano nilikuwa nisende Zanzibar, lakini nikasema kama sikwenda Zanzibar yatatokea tokea Mwanza. Mimi nikavuka kwenda Zanzibar, ndio matokeo nayaona haya.
Wewe ulikuwa na nini mpaka ukasema hivyo? Mpaka ukasema kwamba Yanga hii imeshinda kwa sababu ya MZEE KADEGE. Ulibeba nini KADEGE?
Sisi ndo wazee. Hakuna kijiji kinakosa wazee. Hakuna serikali inakosa wazee. Kila jambo lina wazee. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nilipokwenda kwanza nimeomba dua na kila kitu. Nimwambia Mungu zamu yetu. Azam inakuwaje? Azam inakuwaje? Hata kama ametumwa hawa jamani hawa hajafikia viwango vyetu. Ndio matokeo unayaona yale. Kwa tumemwomba Mungu na Mungu katupa haki yetu. Na kwa sababu Yanga bora 3-0 kwanza ndogo kwa Azam. Azam jamani, Azam kwanza alishindaje?
Kwanza Azam alitumwa.
Azam alitumwa na Simba na wewe. Nyinyi mbona mnaficha ficha? Kwani matokeo alipata Mwanza Azam kashinda yeye yale. Azam ana uwezo huo. Ile kombe Simba aligundua kwamba kama ataingia Yanga kombe lile achukui hata kwa nini? Na ndio maana akamtuma Azam akaenda kumsaidia vurugu mechi, haribu haribu mechi mpaka Azam anatutoa sisi. Sisi kwa tuliona Azam sisi. Lakini watu ukiongea, oh MZEE KADEGE bwana anaongea hivi. Tunalalamika Azam hawezi kumfunga Yanga. Haijawahi kutokea duniani toka dunia ianze.
Wakati maneno anasema jana mmecheza Dula na Mohamed.
Nani?
Mtu na ndugu yake yani eti.
Azam si ndugu zetu?
Eti tunasema eti.
Sio tufunga juzi.
Mwisha, wanasema mwisha malizana naye kwa sababu yule alishinda kule, nyinyi mkabidi mkashinda Zanzibar.
Sawa. Sasa kwa hiyo ndugu yetu anasema hiyo, sasa mimi nasema sawa ndugu zetu. Na ukitaka kujua ndugu zetu, mechi ya finali hiyo inakwenda kufanyika Pemba sijui huko. Azam bingwa, Simba hapati kombe, nakwambia mamangu mzazi. Simba hachukui kombe. Yes, kajifaa kumsaidia Azam kutufunga sisi. Na sisi anamsaidia Azam, anamfunga Simba. Na sio chini ya goli 2.
Na Ali kama amesema mnaungana sasa.
Tunaungana sio siri.
Kwani tufiche fiche kwa nini? Sisi tunaungana na Azam. Azam anachukua kombe moja, Yanga anachukua kombe moja, Simba anaondoka patupu na kombe lake anaondoka hapo alichukua la Muungano Zanzibar lile. Ndio atakayeambulia hilo hilo. Hilo hilo. Kombe kubwa hawachukui ng'o, nachokwambia mimi. Hawachukui ng'o mpaka media atakapoacha kuongea ongea pale. Achukui kombe kubwa ng'o, atachukua makombe ya ndoto hapo wale.
Watu wanasema jana mmeenda kwa mbeleko, ile penati mumebebwa.
Hao si ndio hawajui hao. Hao si ndio hawajui. Hata kama ungekuwa refa wewe, kama usingetoa ile penalty, ungesema ile sio penalty. Wewe sio kufukuzwa kuondolewa kwenye mashindano. Wewe unaondolewa moja kwa moja, uchezeshi tena, wewe sio refa. Mtu kaenda kugonga mwili wa mchezaji, kaenda kugonga mwili wa mshambuliaji. Wewe uache kuweka penalty, bwana unataka kuweka nini sasa? Unataka foul gani? Au unataka mtu aende na panga kakate miguu ndio uone hiyo penalty? Arajiga refa jamani nyie. Mimi nashangaa Arajiga kwenda kombe la dunia. Arajiga refa hivyo. Arajiga anajua sheria jamani. Hao wanasema hivyo si mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba. Hao ndio kila linalofanya Yanga kwao baya. Na ndio maana watu nawaambia Yanga wale Simba sisi wale sio wapinzani wetu, wale wabaya wetu. Mimi nakwambia mimi.
Wanasema yule mshambuliaji wenu alijilegeza tu legelege.
Alijilegeza vipi?
Refa kafunika, ilikuwa sio penalty kabisa ile.
Mimi nasemaje? Kwanza hata yule Arajiga naye kakosea tu. Yaani kakosea. Ilikuwa ile penalty ile kadi za njano, kadi kila anayekuja kadi ya njano kwa sababu unapinga maamuzi ya refa. Kwa nini wakati penalty ya halali? Huo uhuni.
Ha?
Huo ni uhuni. Penalty halali kabisa ambayo angekuwa refa wote, nikwambie. Kama Arajiga singetoa ile penalty, angeondolewa kwenye mashindano yote dunia nzima, asingemtaka tena. Lakini ile penalty alivyotoa ile, CAF atakaa ataangalia, FIFA atakaa ataangalia. Usio kashangaa mashindano makubwa anapewa Arajiga. Mama yangu mzazi, mimi nakwambia Mungu tena. Mama yangu mzazi. Yaani tuache ushabiki, tuache si wanachama wangu nilikuwa nao wa Yanga. Arajiga ndio refa bora katika mchezo wa jana.
Wakati Simba ndo hawamtaki hata kumsikia huyo.
Wao hawajui tu, wao wanapenda tu maajabu ajabu watu wa kuwabeba. Yaani wanataka marefa ambao hawajui sheria.
Ndio.
Hawajui sheria. Arajiga anajua sheria za mpira. Sawa? Mimi Arajiga kishashika filimbi sinaga wasiwasi naye hata kama Yanga anafungwa. Sina wasiwasi naye. Najua atafungwa kwa uzembe wetu. Lakini refa bora bora jana kafanya kashisha mpira ule ule naotaka mimi. Kingi nakwambia jamani, Yanga bingwa huko mbele hata kama anakuja nani. Yanga ndo ile. Yanga jamani ikifungwa kama ndege kumnyia binadamu.
Yanga bingwa mna TRA bado hamjacheza naye.
Hao washakufa hao. Kila sio na goli 4 kwenda mbele. Maana sisi tunakwenda dozi kutokana na timu inavyokuja. Jana tumempiga mtu 3, mechi jana tunampiga mtu 4 kwenda mbele. Mechi inafuata mpiga mtu 5 kwenda mbele. Sisi hatumwachi mtu tena tunapoenda kutafuta ile kombe. Sisi kama tuwe mabingwa wa Tanzania hapa. Hii twende kila ubingwa mwakani tukachukua kila ubingwa. Hakuna timu nyingine yoyote hapa kwa kila ubingwa zaidi ya Yanga hapa. Mimi nakwambia mamangu mzazi, mimi najia pia. Na kibla huku mimi nakwambia. Mimi Muislamu nakwambia ukweli.
Mzee Kadege unatupa maneno sana.
Wewe unafikiri bila Yanga kuna kazi hapa? Yanga ikifungwa nchi nzima tunatetemeka hii. Nchi nzima tunavurugwa. Watu mpaka nafikia kulazwa, watu wanakuwa wamechanganyikiwa. Lakini jana wewe umeona Zanzibar nzima flat. Bwana Wazanzibari wengi Yanga jamani. Jamani Wazanzibari Yanga. Mama yangu we. Yaani mpaka mimi jana nikajua kweli kumbe Zanzibar kumbe ndio Yanga rafiki yangu. Watu wamefurahi, watu wametusaidia, watu wamesema huyo hatoki Pemba kule. Watu wametoka Pemba wamekuja huku Unguja. Yaani balaa.
Hatari hiyo.
Nikasema huyo anakufa na kweli kafa.
Guantanamo.
Wewe bwana we. Acha. Yaani Yanga bingwa mzee wangu kweli unaposema yani. Jamani Yanga bingwa hivyo. Mama yangu
Lakini milio kutoka Simba sio naisikia, wanasema nyie bila kubeba bwebwa nyinyi msingekuwa mabingwa. Na hata hivyo bado wanaamini mtapoteza mchezo wowote kati ya hizi mechi mbili ambazo zimesalia hivi sasa.
Subutu.
Unaweza kuambia nini mashabiki wa Simba?
Subutu. Wao waungane. Waungane wote waliko ligi kuu wote waungane. Simba na wenzie wote. Yanga anakwenda kutangaza bingwa lake. Anaenda kutangaza ubingwa Yanga. Mbele ataje nani? Sio hao TRA au JKT. Hata kuingia mbele na Arsenal, kuingia mbele na Real Madrid, kuingia mbele na Manchester United. Wote wangeenda kufungwa vile vile kwa sababu Yanga anakwenda kutangaza ubingwa, hawezi kumwacha mtu. Kwa hiyo Simba, mashabiki wa Simba wanajisumbua tu wao. Hao viongozi wa Simba wanajisumbua. Alafu nikwambie kitu kingine. Injinia anakwenda kushinda kwa kishindo uchaguzi mwakani. Anakwenda kushinda kwa kishindo.
Mwakani mwaka huu mzee Kadege.
Mwaka huu mwishoni huko ndo mwakani Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 bwana.
Sawa sawa, tunaenda anakwenda kushinda kwa kishindo kwa laana tupa sisi.
Kuna wengine wanasema eti aondoke.
Mavi. Tunapata dhambi. Kwanza injinia atakuwa wachezaji sio wa kiwango hiko sababu kila bingwa. Unamuondoaje injinia? Unamuondoaje GSM? Unaondoaje uongozi ule? Yaani ile kamati yote inatakiwa ibaki ile.
Yote.
Mimi ningekuwa kamati ile mbovu mbovu, mimi mwenyewe ningeenda kugombea. Kwani ni nini? Lakini siendi kugombea kwa sababu na waamini waliokuwepo pale wanafanya vizuri, sijawahi kuona. Yanga anajenga viwanja, Yanga anataka kununua ndege ya kusafiria, Yanga anataka kuleta Yasima Eliza kama sita hivi ya kupata mashabiki. Kwa sababu wachezaji wanapanda ndege tu, hawawezi kupanda mabasi. Nyie vipi?
Kwa hiyo wewe unajitosheleza.
Yaani mimi nabaki mwanachama.
Kama ingekuwa bila kuwa Engineer Hersi Said, wewe ungeenda kuchukua kadi ugombee urais.
Yaani mimi nikichukua urais au wenyekiti sio nini, mimi ningekusanya pale na ningepata. Mimi si mzee Kadege nashindwaje?
Mwamba.
Kwanza mimi nikwambie kila kiwanja nipo kanyaga Yanga anacheza. Nikiwepo mimi uwanjani tu Yanga inashinda kwa kishindo. Watu hawamjui kufuatilia tu. Nyie fuatilieni sana.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Kila mimi nipo kanyaga Yanga inacheza, Yanga inashinda. Nikisema tu nikibanwa na kazi tu kama Mwanza sijaenda, ndio matokeo maana ajabu ajabu yale. We bwana we. We bwana we.
Bwana we.
Jamani hakuna jambo linafanyika bila wazee. Ndio maana hata kwenye nyumba baba akifa nyumba inatingishika.
Tumeyazungumza mengi, zungumza sana mashabiki wengine wa Yanga Afrika. Ubingwa mnao ama mnakuwa na wasiwasi wa aina yoyote?
Yaani kama mimi ningekuwa ndo amri yangu au bodi ya ligi nawaambia hivi leo.
Ndio.
Yanga wanarudi Yanga.
Ndio. Kwa mechi ya Starehe mnacheza kule kule au mechi ya Starehe mnacheza?
Sawa bwana. Nafikiri sijajua kati ya Tumepelekwa kule kule.
Mnacheza kule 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 kule.
Wamekufa hao maskini ya Mungu. Na mimi mwenyewe nitavuka. Siwezi we. Nikikosa kwenda tu itatokea matokeo ya ajabu ajabu. Tunakwenda kumfunga TRA sio chini ya goli 5. Tunakwenda kutangaza ubingwa. Sisi tuna uchungu bwana. Sisi tuna uchungu. Yaani sisi tuchukue kombe nzima, kombe letu tunyang'anye sie. Washatunyang'anya makombe yetu mawili mimi najua. Wewe bwana wewe.
Nimepewa taarifa kwamba mechi inachezeka KMC.
Na mimi ninavyojua hivyo.
Amesema Rock Dicto sio mimi.
Na mimi ndio ninavyojua hivyo. Mimi najua KMC hawa Simba kwa sababu mechi inachezwa muda mmoja.
Ndio.
Simba watapelekwa JKT kule kwenye shamba la mpunga kule wapi?
Sasa kule wenzako ndio wanatengeneza michakato ili wacheze mechi yenu.
Wanakwenda kule wao. Yanga anakwenda kwenye uwanja wao KMC hapa. Sio umenielewa? Sio umenielewa? Sio umenielewa?
Ndio.
Yanga bingwa anakwenda kumfunga TRA pale sio chini ya goli 5. Nyie vipi? Yanga, mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tena tukajae pale KMC, anaenda kufa TRA pale watoza ushuru wale. Tunakwenda kutangaza ubingwa pale. Yanga tena ndio basi haiwezi kufungwa na Yanga sasa hivi. Nakwambia hivi kuanzia sasa hivi, kuanzia mechi jana, Yanga itafungwa tena mpaka mwisho wa dunia huko.
Mimi nikushukuru sana mzee Kadege.
Na mimi nasema asante, nashukuru na mimi vile vile. Ila nasema Yanga bingwa.
Yanga.
Jamani Yanga bingwa. Yanga bingwa. Hamna timu kama Yanga jamani, mniamini. Kule Mwanza wale walitumwa, walishinda kwa sababu ya Simba ndio walifanya magozigozi yale, Simba ndio walifanya mpaka timu imefungwa kule Mwanza. Na Simba achukui kombe, kombe anachukua Azamu, tunagawana. Kombe anachukua Yanga ya ligi kuu, kombe anachukua Azamu. Simba anaondoka patupu, kaambulia kombe anaondoka hapo tu basi.
Asubuhi njema.
Haya, nashukuru.